إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, tunaendelea leo na darsa letu likizungumzia akhlaqu nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia za Mtume sala na salam ziwe juu lake. Leo tunazungumzia pointi mbili au pointi tatu. Pointi ya kwanza tutaleta kisa sahihi cha kuonyesha upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba huruma wake ulioingiza watu ndani ya Uislamu makundi makundi. Kisha tutazunguka pointi ambayo tulikuwa tumeisema darasa lililoishaga kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia hatua ya kuwahurumia wakina mama, bali leo tutafikia hatua ya kuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohurumia hata mapenzi ya watu katika kupendana kwao, akashikilia kwamba hilo linaweza kuwa ni sababu ya kuwafanya watu kukubali haki, yani kumpa na kumlindia mtu mapenzi yake na kuhifadhi mapenzi ya mtu na mwingine na kuyaendeleza mapenzi ya mtu na mwingine, inaweza kuwa ni sababu ya mtu kuona haki na kuacha batili. Na kama wakati kutusamehe, tunaweza tukagusa pia na huruma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya kuhurumia watoto, akashikilia kwamba hilo linaweza likamlea mtoto likakunjua kifua chake akawa kwenye haki na akawa mkubwa akipenda haki na akitetea. Watukufu wa Kiislamu, tumili sana kwenye hizi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunazisikia, isiwe ni sisi tunazisikia kwa kupata burudani na raha, bali tuwe tunazisikia kwa sababu ya kuziweka katika vitendo. Mtu ambaye ana maumbile ya upole kwake itakuwa ni vyepesi, ni yetu kusahihisha nia ili apate thawabu kwa upole wake na kuweka nia kwamba namuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huyu upole wangu na katika kuepusha shari na katika kumfanyia mtu wema atakaponifanyia ubaya, na weka nia Allah nipe thawabu. Na mtu ambaye hakuruzukiwa maumbile ya upole, basi huyo pia asikie hizi darsa ziwe ni tiba kwake, ajifunze upole kwa mambo kama hayo. Tabia watukufu wa Islamu zinapatikana kwa njia mbili. Jaa al-Ashaj, amekuja jamaa mmoja aitwaye al-Ashaj kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tume lake au na kundi lake, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuslimu na wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata elimu. Wametoka safari ya mbali. Walipofika Madina, watu wote wana shauku ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wana shauku ya kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanataka wawe wa kwanza kumsikiza Mtume na kukaa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume ndo aliyesema anzilu nnasa manazilahum, jitahidini watu muwashushe nafasi zao, muwaweke nafasi zao. Alikuwa akipata tume anawauliza kiongozi wenu ni nani, ili ampe heshima na ili ampe nafasi ambapo inamstahiki, kwa sababu maamuma na imamu hawawezi kukaa sehemu moja, kiongozi na maraia hawawezi kuwekwa kwenye jamvi moja. Basi walipofika Madina, watu wote katika lile tume wanakimbia kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtu mmoja Al-Ashaj, huyu kiongozi wao hakuenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akaona kwenda kukutana naye, na mimi nimetoka safarini, nimechakarika, nimechoka, nina vumbi, nina jasho, haifai. Akaenda kwanza akaoga, akajisafisha, akajipodoa, akala perfume, mafuta uzuri. Wengine wameshaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshakaa naye, wameshamuuliza maswali, wameshafaidika, Mtume ameshawajua na wao washamjua, ameshawabashiria kheri, wameshafurahi. Mtume lakini hawaoni, amuoni kiongozi wao, anashangaa tume linafika Sehemu bila kiongozi, ghafla kiongozi anaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi unamshukia, anamgeukia Al-Ashaj anamwambia inna fika la khaslatayn. Al-Ashaj, wewe una tabia mbili, una tabia mbili nzuri. Ya kwanza alhilm, uko mpole. Ya pili al-anat, unapelekaga vitu vyako kwa utaratibu, haufanyi vitu kwa haraka haraka. Mahali shahid nilipokusudia katika hichi kisa, maana si katika darasa langu, yani kama kukaribisha darasa, ni kama mukaddima, sijaanza. Akamwambia ule Al-Ashaj, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi tabia mbili ambazo unanisifu kwazo, ya upole na ya utaratibu, je, ni tabia ambazo takhallaqtu bihima, nimezitafuta kwenye mazingira, labda nimeona mke wangu anazo nikaigia, au nisikia msikitini watu mawaidha nikaigia, au rafiki yangu nikaigia, au kazini kwangu? Mtume akamwambia la, hizi tabia umeumbwa kwazo. Katika haya maneno la Ashaj na Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa faida kama tabia mtu anaweza kuzichukua kwa njia mbili. Zipo njia zingine, lakini njia rahisiyain, njia nyepesi ambazo ni nyeti, mtu achukua tabia kwazo. Ya kwanza ni maumbile, ndivyo jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Al-Ashaj, umeumbwa kwazo. Naam, kumbe kuna tabia nzuri tunaumbwa kwazo. Kila kabila lina tabia zake nzuri, kama jinsi kila kabila na tabia zake mbaya. Unaweza kuwa wewe umerithi kwenye kabila lenu kujitolea. Baba yako alikuwa ni mtu anatoa sana pesa pesa, na wewe ukajikutana ndivyo jinsi ulivyo. Kisha ukaingia msikitini ukasikia wanahamasisha kama sheria napenda hivyo, basi wewe tu weka nia nzuri katika kule kutoa kwako. Pia tabia inaweza kuchukuliwa kwa njia ya watu ambao mnaishi nao karibu. Rafiki yako unaweza kuchukua tabia fulani kwa rafiki, kule kuishi naye sana ukawa umeigia tabia zake. Na ndio maana sheria ya Kiislamu ikatuhimiza na ikatuhamasisha tuwe na marafiki wazuri. Unaweza kuchukua tabia njema kwa mume wako. Dini ikatuhimiza ikatuhamasisha wanawake walio na wanaume wazuri. Mwanaume pia unaweza kuchukua tabia nzuri kwa mke wako, ukachukua tabia nzuri kwa mke wako. Basi tunahimizwa tuwaoe wanawake wema. Qala Adh-Dhahabi, al-Imam Adh-Dhahabi anasema la tatazawwaju al-fasadata likai tuslihuhum fatufsidukum, msisubutu kwa wao wanawake walioharibika eti mnataka kuwasuluhisha, mtaharibika nyinyi. Faqad tazawaja Imran ibn Hittin imra'atan jamilatan min al-khawarij, mmoja katika matabi'in, walikuwa ni matabi'in wema wenye elimu, walipokea hadithi kwa maswahaba, anaitwa Imran ibn Hittin. Wa kana rajulan damima, alikuwa ni mtu ana sura mbovu, sura mbaya, akawa wa kullu khalqi llahi jamil, lakini viumbe wote wa Allah ni wazuri. Allah alituumba sisi wote kwake ni wazuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimeumba wanadamu kwenye maumbile mazuri, lakini baina yetu sisi kwa sisi hatuna tofautiana uzuri na ubaya. Kuna mtu ni mzuri baina yetu na kuna mtu ni mbovu wa sura baina yetu kwa sisi wanadamu, ule ni mbaya, ule ni mzuri. Mpaka kuna mtu hata mwenyewe anajichukua ni mbaya, anasema mimi basi mwanamke anipendea nini? Mimi ni mbaya wa sura, lakini amenipendea tu mali yangu. Kuna wanaume wanasema hivyo. Kwa hiyo kuna wanaume ambao ni wabovu wa sura kama jinsi kuna wanawake ambao ni wabovu wa sura. Na mara nyingi wanaume wabovu wa sura wanajipendeaga wanawake wazuri wazuri. Mpaka mmoja wao nikasikia anasema, sasa mimi mweusi, ni wewe mwanamke mweusi, tutazamka. Kwa kifupi, watukufu wa Uislamu, mambo kama haya yanapatikana sana katika mazingira. Unaweza kupata tabia njema kwa mwanamke kama jinsi unaweza ukaharibika kwa sababu ya mwanamke. Huyu jamaa akamuoa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri sana kwa sababu yeye alikuwa ni mbaya. Akamuoa mwanamke mzuri kwa sababu ni mbaya, kwa nia kwamba nitamuongoza nimpeleke kwenye sunna, nimtoe kwenye madhehebu ya bid'a ya makhawarij, au ni mtu wa sunna. Al-Imam Dhahabi rahmatullah alayhi anakwambia yeye mwanaume ndo akabadilika, badili ya kumuingiza kwenye sunna, yeye ndo akawa kichwa cha watu wa bid'a. Hapana mtu wa bid'a, kichwa cha watu wa bid'a. Akawa na wahujumu watu wa sunna, kuimba mashairi ya kuwatukana na kuonyesha watu kama wako katika upotofu. Watukufu wa Islam, tabia sasa zikachukuliwa kwa mtu ambaye yuko pembeni yako, Unaweza kuchukua tabia msikitini ukasikia kama hapa tunatoa mawaidha, uko na tabia ya ukakamavu, una tabia ya jazba, huna tabia ya upole, huna tabia ya utaratibu, lakini unaposikia visa kama hivi vikakujalia kubadilisha ile tabia yako. Allah tubadilishe tabia zetu zote mbaya na tuelekeze kwenye tabia nzuri. Watu wa Islam, ha huwa dha a'rabiyyun marada ala al-jafati fi at-ta'bir wal-isra' fi at-tathrib, wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqsimu ghanaim Hunayn idh jaa biha hadha al-a'rabiy shan'a awra hina qala wallahi innaha laqismatun ma udila fiha. Mbedui mmoja kaja kabisa roho yake iko patupu zidi ya busara. Kaja huyo mbedui mwenye hasira ya haraka, kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na gawa ngawira za vita ya Hunain. Hii vita maswahaba walipataga ngawira, mali nyingi sana, wakachukua mbuzi nyingi, wakachukua ng'ombe nyingi, mifugo mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anagawa mali za hii vita, mpaka aliwapa watu mali kwa kuregeza roho zao, kwa sababu alima anna minan nasi man yuqaduna fi butunihim la fi uqulihim. Mtume anajua sallallahu alaihi wasallam kama katika watu kuna ambao wanapelekwa kwenye haki kwa tumbo, sio kila mtu anapelekwa kwa akili, sio kila mtu mpaka umsome aya aelewe, sio kila mtu mpaka umsome hadithi aelewe. Kuna mtu mwingine anaenda kwa tumbo. Ukimpa pesa mwambie utataka, mwambie afanye atataka, akoje na sala ya usiku, lakini mwambie bana, mimi nitakupa pesa wewe unasali sala ya usiku, atasali. Wallahi hata sisi wenyewe, ni nani hapa amejitahidi kusali juzu nzima usiku mfano? Au ni nani ambaye amejitahidi jana kusali juzu nzima? Wako watu wengi ambao hawakufanya hivyo, lakini tuweke pesa hapa, hapana pesa nyingi, dola 20. Ukisali ukasoma juzu kila siku dola 20, nani ataacha kusali juzu moja? Hata kama haujui Qur'ani, utajikutana umesikia basi msimu, mimi nitasikia msimu naruhusiwa kupata hizo dola 20. Naam, watu watasikia Qur'ani kila siku, watu watasoma juzu kila siku. Mwezi ukiisha mtu ameweka juzu chini, mwaka mzima tumemaliza mwaka hivi tuko Muharram. Kumbuka mwaka ulioisha. Je, uliwahi kusoma juzu hata moja kwenye mwaka mmoja, kwenye mwezi hata mmoja? Huenda kuna watu hawakuwepo. Na ulama wanapendekeza sana mtu kumaliza, bali Mtume swalla sallam kila mwezi kumaliza juzu. Kama ukuweza leo umeshindwa, basi kwenye mwaka maliza mushafu mzima, kila mwezi maliza mushafu. Kama umeshindwa, basi kila mwaka maliza mushafu. Kwa hiyo hizi ni ibada tukufu kwa Uislamu. Huyu mbedui anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, roho yake iko patupu zidi ya huruma, bali roho yake imejawa na ubabe, ulimi wake ndio usiseme, vitusi na tuhuma na dhana zimemjalia. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa ghanaim Hunain, mali za vita ya Hunain. Alifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii vita kumpa Safwan ibn Umayya, alimpa Safwan mbuzi au ng'ombe au ngamia 100, mwingine akampa 200 akina Abu Sufyan. Na hawa jamaa walikuwa ni wageni katika Uislamu, bali wengine walikuwa hawajasilimu hata vizuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam halikumkataza hilo, kuona hawa watu ni watu tuko nao mbali, ni watu ambao hawako katika Uislamu, ni watu ambao hawako katika lile kundi langu lililonusuru Uislamu. Akawapa kwa sababu ya kuregeza roho zao wapende Uislamu. Mpaka mmoja wao katika Wakureshi anasema, wallahi hakuna nyumba ilikuwa naomba dua na tamani idhalilike kama nyumba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alimpa mali nyingi, akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa anaomba dua, e Allah, kama kuna nyumba nataka uipandishe uitukuze, ni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo minan nasi man yuqaduna fi butunihim la fi uqulihim, kuna baadhi ya watu wanapelekwa kwenye da'wa kwa tumbo, wewe mpe chakula atakufuata utakapo, lakini hapana kwa ulimi au kwa akili. Huyu mbedui Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa, anawapa baadhi ya watu vingi, tena wakutana wengine ni makafiri, bali wengine wageni katika Uislamu anawapa, lakini kuna wale Waislamu walipambana kwenye maisha yao hawapi. Huyu mbedui akawa ni mkorofi ya kuelewa hikma ya Mtume, akasema neno makali tena akaweka na kiapo, wallahi innaha laqismatun ma udila fiha, wallahi huku kugawa kwa Mtume anagawa si kwa uadilifu, hana uadilifu, wama urida biha wajhu Allah, na huku kugawa kwake Hafanyi kwa sababu ya Allah amlipe thawabu, hana ikhlas. Ya la Allah, ayahtaju an-naharu ila dalil, ataftaqiru ash-shamsu ila al-misbah, ayaftaqiru al-badru ila sabah. Wallahi ni maajabu sana. Hivi kweli unaweza ukaomba dalili ya mchana? Tuko mchana, nipeni dalili. Hivi kweli jua linaweza likakosa mwanga? Hivi kweli mwezi wa badili, katikati ya mwezi ule ukamilika, mtu anaweza akaomba mwanga wake? Kuna watu ni wa maajabu sana. Unataka uadilifu kwa Mtume swalla sallam, unamtuhumu Mtume swalla sallam kama si mwadilifu. Na hii watukufu wa Islam itupe darasa kwamba utakavyokuwa vovote ni lazima watu watakusema vibaya. Hata ukifanya kitu kwa ihsan, kwa wema, kwa uzuri, watu hawataishi kukusema. Ndimi za watu zinasema kila kitu, ndimi za watu zinasema kila kitu. Watukufu wa Islam, fanya jambo lizuri, ngoja Allah kulipe, usingoji watu wakusifu. Ukizira kitu kizuri kwa sababu watu walikusema vibaya, basi umekosa ikhlas. Sheikh Al-Albani alikuwa tu anasema qul al-haq wamdhi, sema haki songa mbele, sema haki songa mbele, kwa sababu ukitizama nyanja zote mbili zitakusitisha kusema haki. Ukitizama nyanja ya watu wenye kukusifu, unaposema haki unatazama watu wenye kukusifu, hilo linaweza likakunyima thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Pia ukitizama watu wenye kukusema vibaya, na lenyewe pia linaweza likakukatisha tamaa. Kwa hiyo sema haki, usianze kuulizia ulizia, bwana, ile point nimesema pale, yale mawaidha yangu yale, watu wanasemaje? Fulani yeye anasemaje? Anakubali, watu wanakubali. Usitizame hayo, kwa sababu ukitizama eti watu wanakusifu na wanakubali, watu wanakupandisha juu kwa juu, utakuja utaandaa vitu vingine ili watu wakusifu. Unapokosa thawabu unajichokesha bure bure. Pia usitizame hata watu wenye kukupinga. Ukisikia hawa fulani amekupinga na fulani akupinga, basi mimi sitawatolea mawaidha, mimi nafanya bahthi za nguvu na waletea masuala mazito wenyewe hawaoni. Haya yote ni mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu akashindwa kuendelea kwenye haki. Kwa hiyo walastu binajin min maqalati mri'in, anasema mshairi, walastu binajin min maqalati mri'in, hauwezi abadan ukasalimika na maneno ya watu, hauwezi abadan ukasalimika na maneno ya watu. Walau ishta, hata ukiishi fi ghar, katika jangwa, fi jabal wa'ir, katika mlima usiopandika, ukatafuta kamlima ambapo akapandiki, ukasumbuka, ukapambana, ukapambana mpaka ukapanda, ukafika katika kamlima, ukaishi peke yako, ukasema mimi naishi hapa, siishi na watu ili nisisemwe. Mshairi wa Kiarabu anakuambia utasemwa utake usitake. Mpaka akasema hauwezi ukasalimika na maneno ya watu hata walau tara, hata ukiruka na ndege ukaishi kwenye mabawa yake hauwezi kusalimika. Kwa hiyo huyu jamaa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusalimika na ndimi za watu. Wewe unataka usalimike? Anasema Mtume alifanya hili jambo la kugawa hizi pesa, anataka wamsifu, anapendaga masifa. Eti Mtume huyo anapenda masifa. Waladlu wara'yu almusaddadu wattuqa walma'rufu min quranaihi. Huyu mbedui kabisa, ni mbedui, hana busara, uadilifu na rai iliyokuwa thabiti na uchamungu na mambo yote mazuri, hayo ni mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo jinsi Mtume anavyoishi. Yaqulu Ibn Mas'ud, wallahi la ukhbiranna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud akasema, huyu mbedui alimsema Mtume vibaya, wallahi sintokubali, nitaenda kumwadisia Mtume, nitatoa siri, nitahamisha maneno. Watukufu Islam, dini si ndio imetukataza kuhamisha maneno? Ukisikia maneno mabaya anasemwa mtu hayupo, usimpelekei wakaja kugombana. Lakini Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni dalili kwamba ahyanan inajuzu kumpelekea mtu maneno aliyosemwa vibaya kwa nia imma ya kumsuluhisha. Inaweza kuwa yale maneno amesema vibaya ni kweli, lakini muhusika hayajamfikia, ukamfikishia. Tatizo pia lipo watu wa leo, ukimwambia bwana ulisemwa vibaya, kwamba nani amesema, nani amesema, na hiyo ni kosa, kwa sababu ukimwambia ndio anaenda kugombana. Lakini sasa wewe unataka tu afikiwe na yale maneno ili Asuluhike. Inaweza kuwa ni lake jambo anafanyaga kweli makosa, mfikishie ili aache, lakini nataka ajue nani amesema, na kama ukumsema nani amesema kwamba wewe ndio umenisema, wewe ndio umenisema, na bifu inatangazwa wewe na yeye, mpaka unajikutana unaamua kumsema yule mtu na panakuwa tatizo na kuwa umeingia katika usuto. Pia unaweza kumpelekea ikiwa unajua kama ni mtu ana kifua kipana. Kuna watu wako na vifua vipana, ukimwambia mambo mabaya alisemwa, ana uwezo wa kuvumilia. Hao watu wako. Kwa hiyo ukijua kama ni hivyo, unaweza kumpelekea, na unachagua maneno ya kumpelekea, maana kuna wakati maneno yanakuwa ni mazito sana. Unaweza kumpelekea mtu maneno, ndio pale Waswahili wanakuambia kifua unacho, kwani kwa sababu anaweza kuambia neno likakupunguzia vilo, ukapungua kabisa katika mizani ya duniani. Ulikuwa na vilo 80 ukaenda mpaka kwenye 60, au ulikuwa na 60 ukatenuka mpaka kwenye 40. Kuna maneno yanasemwa sio ya kawaida, sio mepesi. Mpaka mimi nikamsikia imamu mmoja nikamshangaa sana. Kabla ya Ramadhani anatolea watu mawaidha, anawaambia watu, jamani, Ramadhani inaingia, inabidi watu watubie. Kama umemkosea mwenzako uende kumwomba msamaha, tena umwambie ulichokimkosea, umwambie kabisa. Kama ukumwambia tauba haikubaliwi. Nikamwambia imamu aje umwambie hivi, ikiwa mtu Allah tuepushe, umemzini mke wa watu, utaenda kumwambia ule mume, tunataka kuingia Ramadhani, samahani, mimi nizini mke wako. Yule mama akamwambia, naam, lazima umwambie, kama umwambie haikubaliki. Nikamwambia wallahi, ukisubutu kumwambia, siko na haya, uko namwambia akisema chini, nimemzini mke wako, nisamee, sijui kama sura yako itabaki pamoja na wewe. Anaweza kupiga mangumi mengi sana mpaka akakuumiza. Hakuna mtu anaweza kukubali hilo. Kwa hiyo katika hikma inabidi utizame ni maneno gani ambayo utaenda kumwambia mtu. Kuna maneno yanauzi sana, watu tunasemana vibaya kweli. Unaweza kumwambia mtu mpaka akasikia hasira yaliyosemwa, akaacha kumsemesha mtu siku nyingi, akakaa kimya siku nyingi, ukamchafulia mtu siku yake. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu faatahu fasarahu biha, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwibia siri, akamwambia kwa siri, akamwambia kimya kimya, washaqqa bihi alayhi. Ndo Mtume wa Allah ambaye ana kifua kipana, wallahi yale maneno yakamtravaye, yakamshika, yakaingia. Fataghayyara wajhuhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ukabadilika. Washtadda ghadabuhu, akakasirika kweli kweli. Hatta wadda Ibn Mas'ud an lam yakun akhbarahu wa qala, mpaka Ibn Mas'ud akasema dah, nisingemwambia Mtume wallahi. Akasema la haraja la arfau ilayhi ba'daha hadithan abada, haina nini, kuanzia leo sirudi tena kumwambia Mtume habari ambazo sallallahu alaihi wasallam alizosemwa. Watukufu wa Islamu, hii inatupa faida. Kumbe mpelekee mtu habari nzito wenye unajua ana kifua kipana. Kuna ule mtu ukimpelekea habari, wallahi shari inaanza hapo, amenisema hivyo atanipatapata, ameingia kwenye anga, amechezea kitu akichezewe, bifu inakuwepo hapo na familia hata sasa kapigana. Kuna mtu akipokea bifu anataka na familia yake yote ipokee bifu, anakwambia bana, ule mtu ni adui yangu, na mtu atamsemesha katika familia, mimi na yeye namtangazia fujo na uadui. Na hii inatuonyesha kama mtu akiwa na kifua kipana mpe habari. Ibn Mas'ud aliona kama Mtume swalla salam ana kifua kipana, ndio maana akaenda kumpa, lakini alipoona kama neno yalikuwa mazito kwa Mtume swalla salam, yeye mwenyewe akasema sintorudia kumletea habari. Walakinahu ma'a dha lam ya'khudhuhu al-ghadab min hadha al-a'rabi al-ghalidh al-jafi ila ma yukrih. Lakini mahalu shahid kwenye kisa chetu, Mtume swalla sallam kama mwanadamu, hasira zikampanda, akachukia, sura ikabadilika, ana uwezo wa kumfanyia kibaya ule mbedui, lakini hasira haikumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia kibaya huyu mbedui mkakamavu asiyofaa. Walau ashara biusbihi latarat bisuyufi ashabihi hamatu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaashiria tu maswahaba zake, angewaashiria maswahaba zake, jamani, huyu mbedui kakosa adabu, huyu mbedui hafai, wallahi kichwa chake kingeruka na mapanga yake, mapanga ya maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwashiria tu maswahaba, huyu amenisema vibaya, ameniumiza haya maneno, wallahi kichwa cha mbedui kingeruka juu kwa juu kwa mapanga ya maswahaba. Lakinahu qabaha jama ghadabihi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akashusha hasira yake, wasabara wa afa anhu, akasubiria akamsamehe.
ولم يزد في جوابه على أن بين له ما جهله ووعظ نفسه بالأنبياء قبله وقال: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya ni kitu gani? Tayari maneno yashamfikia, ameshakasirika, akakaa kimya, hakusema. Na hii ni tiba ya hasira. Pindi unapokasirika, jitahidi sana usiseme maneno mabaya. Unapokasirika kaa kimya. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipogombana na mkewe Fatima, na wewe hata ujitahidi kuwa mzuri aje na mke wako awe mzuri aje, hamtaweza kukosa kugombana. Ali katika mababa wa uchamungu wa huyu umma. Fatima ni binti ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ameishi kwenye nyumba ya uchamungu, lakini kuna wakati walikuwa wanagusana, wanagombana, lakini kufaulu kwao walikuwa wanakaa kimya. Ali bin Abi Talib alipogombana na Fatima akatoka kaenda zake msikitini, hakulala pale. Ukikasirikiana na mtu jitahidi kutoka katika ile mazingira. Ukikasirikiana na mtu jitahidi usimjibu, usiseme. Unaweza ukajikutana umesema maneno mazito mabaya. Dawa ya hasira, kaa kimya. Dawa ya hasira, toka katika yale mazingira ambayo umekasirika. Mtume swalla sallam akamtazama yule mbedui amekasirika, alikuwa alimsemea huko mbali, mtume akusikia, lakini mazingira ni yale yale. Akashusha hasira yake, wasabara wa afa an, akasubiria yale maneno japokuwa yalikuwa ni mazito, yalimuuzi, na akamsamehe. Walam yazid fi jawabihi ala an bayyana lahu ma jahilahu. Mtume swalla sallam akamuita yule mbedui, akambainishia yale ambayo haelewi, akamwambia mimi nimetoa hizi mali na wapa hawa watu ambao labda baadhi yao ni wageni katika Uislamu na baadhi yao ni makafiri, nikawaacha maswahaba wangu watukufu kwa sababu ya kutaka kuregeza roho zao wapende Uislamu. Akambainishia, sikufanya hivyo kwa sababu eti ya ria, kwa sababu ukitizama winje winje utaona kama kugawa kwa Mtume swalla sallam kuna kupendelea, utaona kama kugawa kwa Mtume swalla sallam kuna kale ka umwene mama, kwa sababu waliowapa ni Wakuraishi na Wakuraishi ndio familia yake, watu ambao walipigania Uislamu ni watu wa Madina. Hakuwapa wenyewe miaka 10, miaka 8, miaka 8, miaka 7 wanapigania Uislamu mpaka wanaingia kufungua Maka. Eti Mtume swalla salam badala ya kuwapa wenyewe anawapa familia yake moja kwa moja, anapendelea familia. Kumbe Mtume swalla salam anajua familia yake bado angaliki na imani dhaifu, kwa hiyo tuwapeleke kwenye haki kwa tumbo zao, hapana kwa akili zao, kama jinsi anavyosema mshairi, alima anna minan nasi man yuqaduna fi butunihim la fi uqulihim. Mtume swalla salam alijua kwamba katika watu kuna wenye wanapelekwa kwenye haki kwa tumbo zao, hapana kwa akili zao. Wa wa'adha nafsahu bil anbiya'i qablahu wa qala. Mtume swalla salam bado angaliki na ile hasira, akafika ana itolea darasa na mawaidha nafsi yake kutazamia mitume wa kabla, akasema faman ya'dil idha lam ya'dil Allahu wa rasuluhu. Akamwambia sasa, ikiwa mimi ndo mtume wa Mungu sifanyi uadilifu, nani atafanya uadilifu baada ya Allah na mtume wake? Kwa sababu kama mimi niko nagawa hapa, ni ndivyo gisi Allah alivyoniagiza. Kama mimi sifanyi uadilifu, maana yake Allah hafanyi uadilifu na mtume wake hafanyi uadilifu, nani duniani atafanya uadilifu akikosa kufanya uadilifu hawa? Na hii inatufidisha kwamba watu ambao wako katika dini, watu ambao wako katika mrengo wa dini, watu ambao ndio viongozi wa dini, mashehe kwa maimamu, wao ndio wanastahili kuwa wa mwanzo kufanya vile vitendo wanavyofundisha. Ukiwafundisha watu kuwa na huruma, wewe ndio uanze kutuonyesha huruma. Ukiwafundisha watu kuwa na upole, wewe ndio uanze kutuonyesha upole kwenye tabia zako. Ukitufundisha kujitolea sana, tukuone wewe unajitolea, sio kama zile tabia za baadhi ya maimamu. Nimewahi kumdiriki imamu anasimama msikitini anataka kuhamasisha watu kutoa sadaka, anawapiga watu mbaya, anawapiga Waislamu mbaya, anasema Waislamu tujitolee, wallahi mimi 10,000 yangu hii naitoa, anaionyesha 10,000 yangu, watu wasema na imamu anatoa kwa kweli, mashia watu wake hivi ametoa huyu, haya tutoa, watu wakatoa kwa wingi kwa wingi. Baada ya kukusanya sadaka hawanioni, akachukua 10,000 yake, wana akili ngapi, akaweka mfukoni. Haya mambo hayafai Sheikh, ni mambo inabidi wewe ndio uwafundishe watu, kisha uwe wa mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadarasisha nafsi yake akasema, yarhamullahu Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabar. Akawakumbuka na manabii wa kabla yake akasema, Allah amrehemu Musa, aliwahi kuudhiwa zaidi ya haya akasubiria.
Wa sadaqa Allah, na Allah amesema ukweli kwenye Qur'ani akasema, wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. E Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tumekukhabarisha habari za mitume waliokuwa kabla yako ili tukaze kifua chako, ili tukaze kifua chako. Kwa hiyo hivi visa vya watu wa zamani wa Kiislamu ni visa ambavyo vinaweza vikatukaza vifua. Tukisikia kama hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wewe kuna mtu unamdai pesa yako, umejipanga alfajiri ya leo mimi nitamzukia na atanielewa, yani nitamkoromea, tapambana naye mpaka ataelewa. Kama uko na mtu alikuuzi jana, umempangia leo nitamuonesha, au umepanga nitakutana na mtu fulani ameniuzi, nitamkomesha. Basi hivi visa vikutengeneze. Jitahidi uwe mpole, jitahidi yani umdai mtu kwa uzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba mtu mwenye kudai kwa uzuri na mtu mwenye kulipa kwa uzuri ni mtu mwema. Watukufu wa Kiislamu, hivi visa isiwi ni visa vya kutufurahisha tu kwenye vikao kama hivi, bali hiyo ni visa vya kutubadilisha, tubadiliki. Tunawaka sana, tuna panic sana, tuko wakali sana, ndo ugomvi wetu umekuwa mwingi, si maduati, si maamua, ndo sisemi. Kwa hiyo tumalizie na hivi visa viwili ambavyo nilikuwa nimeahidi kabla vya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia hatua ya kuwahurumia watu hata wapendanao, watu wanaopendana akawahurumia ili apate njia ya kuwafanyia dawa, kwa sababu mtu akimpenda mwenzake anakuwa yuko na furaha. Sasa hapo ukifikisha mawaidha yatafika. Rawa at-Tabarani fi al-Awsat bisanadin hasan, At-Tabarani anapokea kwa upokezi mzuri, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha sariyatan faghanimu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma jeshi likapigana vita likapata ngawira na mali nyingi. Wa akhadhu rajulan minhum faqala inni lastu minhum. Lakini katika vita yao pale walipokuwa wanapigana wale majeshi ya maswahaba, wakaua watu, wakakamata wengine mateka, wakakamata mali nyingi, wakakamata wanawake, wakamkamata na jamaa mmoja. Yule jamaa akasema, jamani, mimi sikuwa vitani, mimi siko katika huyu mji. Inni ashiqtu imra'atan falahiqtuha, mimi katika huyu mji nampenda mwanamke, kuna mwanamke alikuwa nampenda sana, nikaja zangu kuja kumuona, kuja kupalilia penzi langu, nikaja kulea ndoa yangu. Fadauni anzur ilaiha thumma sna'u ma bada lakum. Na bahati mbaya sasa mmenikamata sijamuona. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyompenda mimi, niacheni basi nimpige jicho, kisha mfanye mtataka. Unaona mapenzi ya watu wengine. Falamma raaha qala aslimi Hubaish qabla nafadhi alaish. Alipomuona ndo akamwambia maswahaba, sasa fanyeni mtataka. Qalat, maswahaba akamwambia, unasemaje? Wewe unaleta mambo ya ukafiri hapa, mambo ya mapenzi, unasema tufanye tunachotaka. Naam, fadaituka. Basi akawa alimuona mwanamke wake akafurahi. Thumma qaddamuhu wa darabu unuqah. Maswahaba akasema huyu jamaa ashamuona mwanamke mambo ya maasi, kisha anatuambia tumfanye tunachotaka. Wakamkadimisha pale mbele, wakamweka vizuri, wakakata kichwa chake, akawa amekufa hivyo. Fawaqa'at alayhi wa shahiqat shahqatan au shahqatayn thumma matat huzna. Yule mwanamke, kwa sio mke wake, alipoona ile jambo na yeye kumuona jinsi alivyokuwa anampenda. Kuna watu wanapendana mapenzi ya maajabu kweli, mapenzi ya kufa. Ukimpenda mtu sahihi, mapenzi kama haya yanakubalika, lakini usimpende mtu asiyekuwa sahihi. Yule mwanamke alipomuona jamaa yake alipigwa upanga akafa, na yeye akashtuka na roho kwa mapenzi yake mengi dhidi ya jamaa yule, na yeye akaanguka yule mwanamke akafa. Unaona mapenzi ya hawa watu. Mbedui mmoja alimuuliza, wewe unatoka kwenye kabila gani? Akasema kabila letu ni wale wakimpenda mwanamke wanakufa. Naam, ni sahihi haya mapenzi kwa mtu sahihi. Hasna bintu Asma, huyu ni mwanamke wa kiswahaba, alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi kwa sababu ni mtume wetu, mapenzi kwa sababu mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hatoamini yeyote miongoni mwenu mpaka mimi mtume sallallahu alaihi wasallam niwe kipenzi chake kuliko baba yake, mama yake, mzazi wake, kuliko watu wote, kuliko mke wako, mume wako, Basi huyu akawa alimpenda mapenzi ya kiimani Mtume swalla sallam, kisha Mtume akaja kumchumbia, akaongeza mapenzi ya ndoa, mapenzi ya kimwili, mapenzi ya kimazingira. Akakusanyikiwa na mapenzi ya sempuli mbili, mapenzi ya imani na mapenzi ya kiroho na mapenzi ya kimazingira. Akajikutana amekufa. Na hawa watu ambao wana hizi story, usizani kama ni story zinasemwa za uongo uongo, zipo kwa Quraysh, ziko nyingi sana. Mtu ameenda kuna mtu mwingine Ibn Qayyim ameandika au Ibn Jauzi, alimpenda mwanamke, baba yake na mwanamke akawa anakataa asimuoe kwa sababu Waarabu wanaoana kwa tabia, wanaoana kwa ukabila. Akafanya njia zote, akapeleka huko, akarudi, akamkatalia baba yake mashairi mengi akatungwa kwa sababu ya mchumba wake, akamkatalia. Lakini baada muda wala mzunguko huku na huku, komite basibasi, mpaka baba yake akatoa idhini. Aliposikia walikuruhusu kumuoa mpenzi wako, akaanguka chini akafa. Na mpenzi aliposikia kama amekufa, na yeye akaanguka chini akafa. Wakawazika kwenye kaburi moja karibuni, wakaandika mashairi ya mapenzi. Kwa kifupi, kama sio dakika zetu tungeyaleta haya mambo yalikuwepo zamani. Wakawa walimuua huu jamaa maswahaba na ule mwanamke akafa. Mtume alifanya aje sallallahu alaihi wasallam? Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbaruhu bima jara. Katika hiyo vita mtume hakuwepo, alikuwa alituma kundi katika kundi. Walipofika wakamwambia mtume, tulikutana na jamaa mmoja mjinga kabisa, hafai kabisa, badala ya kusilimu kwa Muislamu mzuri, eti anaingia katika kile kijiji kumfuata tu mwanamke. Sisi hatukumchelewesha, tulikata kichwa chake. Faqal, mtume akasema maneno mazito matukufu, ama kana fikum rajulun rahim, hivi kweli nyote maswahaba mnakosa mtu mwenye huruma? Mnakosa mtu mwenye huruma kumhurumia mtu na penzi lake. Hivyo ndio kisi mtume anasema swalla sallam, muhurumieni mtu na penzi lake. Huenda mngemlingania baada ya hapo angesilimu, mkamwacha kumuua, mkamwekea mazingira mazuri ya penzi lake, akaoa, akaona penzi la halali, mkampa mawaidha. Huenda kesho tukamuona na yeye katika safu za maswahaba, huenda na yeye kesho tukamuona yuko msikitini akawa msomaji wa Qur'ani mzuri. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapariria mapenzi ili afikishe da'wa. Vipi leo wewe unakuwa mkali sana, unakuwa mkakamavu sana? Kwa hiyo hivi ndio kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Na mapenzi yalikuwa zamani, lakini mapenzi ya leo yamegeuka mapengo. Ni maajabu sana mapenzi ya leo, mpaka unakutana mtu anakwambia mke wako shekhe, anakwambia wallahi mapenzi yashaisha, panabaki tu huruma. Anakwambia kwenye ndoa yenu mbele ya macho yako, na nishasikia hizi habari, basi mimi nakupenda. Mimi sikupendi, ni huruma tu baina yetu. Wallahi mapenzi yamekufa. Ndoa tunaishi yaani kwa kuvumiliana. Mpaka mtu mmoja ananiambia mwingine kwamba niko nazungumza naye bwana, ananiambia wake zetu hii Serbi, kile kipindi cha Serbi, Serbi ilitenganisha watu wake na waume. Mpaka ananiambia huyo mtu, mimi nimembana mke wangu, yaani kasimamisha kazi, nambana asitoki. Akisha nikamwambia sasa wanakuachia kwa nini? Ananiambia mke wangu amenitamkia wasiwasi, akanambia wallahi nakosa tu njia, nikipata njia ya kwenda naenda. Kisha nikamuuliza baadhi ya wanawake, kwa nini mnafanya hivyo? Akanambia hawa ume zetu ni makosa tu kuua, lakini mambo yashatufanyia hawa, hata ikibidi kuwaua tunaweza kuwaua. Wanatusaliti, wanatuuguza pressure. Masimu yana kodi kuanzia juu mpaka chini. Facebook ina kodi, WhatsApp ina kodi, simu yenyewe ina kodi, sijui nafasi ya message ina kodi, na kupiga simu kuna kodi. Yaani kodi zimejaa katika simu zao. Ukibahatikiwa sasa ukafungua simu yako, ukiona mambo ya mume wako na chat na wanawake wengine, unaumwa pressure. Anaambia wanawake wengi tumeumwa pressure si kwa sababu eti tumekula chumvi nyingi, waume zetu wametuuguza pressure. Kwa hiyo tuko Waislamu, mapenzi hivi sasa yamekuwa ni nadra. Mpaka mtu mmoja nikasikia anasema eti mapenzi yameshukia uzunguni Ulaya, ndio pia mapenzi yameshukia, kisha yakaboreshwa India, yakaja kufia Afrika. Subhanallah. Sasa mimi najifikiria wazungu ndio wana mapenzi kweli, lakini wale wa zamani, wale wazungu wa zamani, Wahindi ndio wana mapenzi, au kwa sababu naona wanaimba nachi, wanaimbiana nachi. Sisi Waafrika kwa sababu hatuimbianagi, haumwimbiagi. Ushawahi kumwambia mke wako Haujawahi wala hujui hata mwimbo wa kumwimbia. Raa mra'atan tabki fi sabi fasaala an sababi bukaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona mwanamke analia katika mateka waliokamatwa, akauliza kwa nini mwanamke analia? Fa ukhbirat anna ibnaha bi'a fi bani Abs, wakawa walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tulimkamata huyu mwanamke mateka na mtoto wake, kisha mtoto wake tukawa tumemuuzisha, kwa sababu ni mateka, inaweza kumuuzisha, ni mali yetu. Faraqa laha, Mtume akamhurumia yule mwanamke. Wa arsala ahada sahbihi liyatiya laha bibniha, akawa alimtuma mmoja katika maswahaba zake aende kumleta yule mtoto wake. Nenda ukawaambie warudishe pesa zao, umrudishe huyu mtoto, japo kuwa ni mali inajuzu kuuzishwa. Fahadda abalaha wajafat dumuaha, Mtume swalla sallam akatuliza kifua chake, akamuingiza furaha yule mwanamke, machozi yake yakakatika kwenye macho yake. Wajtamaa shamlaha bibniha wa haliha, wajtamaa shamluha bibniha wa haluha. Mtoto yule mwanamke akawa alimuona mtoto wake akakaa naye kana kwamba yule mwanamke akafurahi akisema, niltul muna fala uthniyanna alaika, nimepata furaha yangu e Mtume, nitaendelea nikukusifu. Wallahi wewe ni dume kabisa, wewe ni mtume wa haki. Yule mwanamke pamoja alikuwa ni kijakazi, si Muislam, lakini kwa hiyo tabia ya Mtume swalla sallam ikamfanya akabadilika, akawa mtu mzuri. Thumma qala ba'daha li ashabihi, kisha Mtume swalla sallam akawaelekea maswahaba zake akiwadarasisha, na haya ina hii darasa linatuhusu sisi, akasema man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu yawma alqiyamati bainahu wa baina ahibatihi, atakayesubutu kumfarikisha mama na watoto zake, atakayesubutu kumfarikisha mpenzi na mpenzi wake, Allah siku ya Kiyama atamfarikisha baina yake na baina ya vipenzi wake. Wale ambao kuna tabia waume au wababa, unagombana na mke wako, unamnyang'anya watoto. Mwanamke ndio na haki ya watoto mnapogombana au mnapoachana, hasa ikiwa watoto wako chini ya miaka 7 au 10. Hao watoto mwachie mwanamke, ni wa kwake, sio kwa sababu una pesa zako nyingi unamnyang'anya wale watoto. Ukifanya hivyo umeingia katika hadithi hii, Allah tabaraka taala siku ya Kiyama atakufarikisha wewe na vipenzi wako. Ikiwa vipenzi wako wanastahili kuingia peponi, utaingia motoni. Na kuna wale watu wana tabia ya kuchati na wake za watu, wanatoa kwenye ndoa zao. Unamtoa mke wa watu kwenye ndoa zake, unamlubuni mke wa watu, anaomba talaka na jikhulu, unachukua ngoma. Akisha akikuuliza unasema hey, yule mwanamume ni mhuni tu. Hawa wahuni inabidi kuwanyang'anya wake zao. Wahuni, kwa nini hukwenda kumnasihi ule mwanaume kwanza? Kwa nini unaingia kwenye ndoa ya watu unaivunja? Kwa nini unafanya jambo kama hilo? Mtume anasema swalla sallam, atakayemfarikisha mtu na vipenzi wake, Allah atamfarikisha baina yake na baina ya vipenzi wake. Atakayemfarikisha mtu na kipenzi chake, Allah tabaraka taala atamfarikisha yeye na vipenzi wake siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, tabia hizi za Mtume swalla sallam za huruma ndizo ambazo zitatufanya tufaulu kuwafikishia watu haki, na ndizo zitatufanya tufaulu hapa duniani na akhera, na ndizo zitatusababisha sisi kuipata pepo kwa wepesi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, vitendo vizito kwenye mizani ya Allah ni akhlaq, tabia. Na katika mama wa tabia ni kuwa mpole na kuwa na huruma na kuwa mtaratibu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika inna aqrabakum ilayya, inna min aqrabikum ilayya manzilatan wa ahabbikum, hakika nyinyi Waislamu, mtu mwenye atakuwa karibu nami sana siku ya Kiyama, mtu ambaye atakuwa nampenda sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yani maana yake mtu atakuwa firdausi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule mtu mwenye amependezesha tabia. Unaweza kumkuta mtu si mtu mwenye uchamungu sana, si mtu mwenye kusali sana, kusaumu sana, lakini kwa sababu ya zile tabia zake nzuri ikamfanya huyo mtu akaingia peponi kabla hata ya mtu mwenye kusali sana na mtu mwenye kusaumu sana. Na ndio maana Mtume swalla sallam alipoelekeza watu kuoana amesema, idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu mnaridhia dini na tabia ndio muozesheni. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwenye hadithi ya Mtume swalla sallam, kuna dini na tabia, ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati unakutana mwanamke kisha sikia mashtaka sana, anasema tunaolewa na watu wa msikitini, lakini mama anatuambia watu waolewa na watu wa dini. Watu wa dini wana tabia mbaya. Kuna wanawake wanasema hivyo. Tunakwambia mwanamke pako dini na tabia, usitizame tu dini, tazama pia na tabia. Mtu anaweza kuwa ni msalihina, mashaallah, ndevu zipo, kofia ipo, kilemba kabisa kizuri mpaka unamuona Mtume swalla sallam au maswahaba, kanzu fupi mpaka akivuka kwenye mto hangoji kupandisha, Akisali hapa anatoa machozi, ndevu zimemwaika, tazani Mwarabu wa Dubai, anapendeza sana, lakini tabia hana. Uenda kuvamia tu, unaona ndevu, nimeolewa na shehe mkubwa, kumbe umepatikana, umeingia kwenye ndoano, umeingia kwenye majanga. Kwa hiyo inabidi watu watizame na tabia pia, watu kwa tabia, al-akhlaq ya umma nabii al-akhlaq. Tujihimize na tabia. Tabia ndio zimetoweka sana. Sisi ni umma wa nabii wa tabia, bal umma wa nabii mutammimi makarim al-akhlaq. Tuko umma wa mtume aliyekuja kukamilisha tabia ambazo mitume wengine hawakuzikamilisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukipata visa vyake, amekamilisha tabia zote nzuri. Kwa hiyo tusikie visa vya mtume na tumwigie. Allah tuwafikishe. Allahumma taqabbal tawbatana, Allah tunakuomba ukubali tauba yetu, wamahis dhunubana wa sayiatina, tufutie madhambi yetu na mabaya yetu, waslul sakhaima sudurina, tuondoshe vifua kwenye vifua vyetu fundo, wahdina li ahsani al-akhlaq. Allah tunakuomba tuelekeze kwenye tabia njema, la yahdi li ahsaniha illa anta, hawezi kusubutu kuelekeza kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anna sayi'aha, la yasrif anna sayi'aha illa anta, tuweke mbali na tabia mbaya, hawezi kuweka mbali na tabia mbaya isipokuwa wewe. Namalizia darasa langu hili na hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tabia, kwa sababu Allah aturuzuku, lakini tunafika tunaingia kwenye mlango wa maswali, kisha tutamalizia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimalizia vikao vyake. Alianza kupandisha kidole wa kwanza ni Ustadh Ayman, tafadhali.
Na barakallahu laka.
Hawayakum.
Tuna maswali matano.
Maswali matano,
Matano
matatu matatu, witri.
La kwanza, kuna watu mfano wamejalia baadhi ya misikiti wanaitakidi haikuelekea kibla, lakini kwenye masala mengine, mfano kwenye masala mengine ya ibada, mfano ndoa, kuelekea msikitini, mawaidha, hiyo vitu zingine ibada ambazo si kinyume na sala, wanakuja msikitini.
Naam,
Ama wengine wamesimamia kwenye baadhi ya watu wamesimamia kwenye hizi ruqya ambazo tunasema si za kisheria, ruqya ambazo si za kisheria. Kwanza
hilo swali la pili.
utanifahamisha kwenye ruqya hapo. Tunajua kwamba ruqya ambayo si ya kisheria ambayo ni bid'a, na ruqya ambayo ni shirkia, na ruqya ambayo ni
Mpe Saidi ruqya ya imani. Pungufu na maswali matano.
swali la tatu nilikuwa naulizia
Maswali matatu shamaliza.
kunako tabia za baadhi ya mashehe ima kwenye hapo hapo kwenye akhlaqi. Tunazoea kwenye akhlaqi kuna watu wamechukua katika vile vitu ambavyo ni vya haramu, wanasema turahisishe. Mfano mke wako anakuomba ruhusa, mfano ya kuenda kwenye kitchen dawa, ima mfano mke wako anatembea kichwa wazi, ima binti yako, ima dada yako, lakini watu wanakuambia wengine, turahisishe tu, usikazii. Anafanya maana yake upole ni kwenye maasi au kwenye taa, kwa sababu tumeona watu wengi hata kwenye maasi wanakwambia acha kukazakaza bana, akitembea kichwa wazi sawa, akitembea bila jilbabi sawa, akitoka bila ruhusa sawa. Mfano wengine hata mashekhe, mfano hata wengine wanawapandisha wake zao Ulaya, wanawatuma bila maharimu. Je, nilikuwa naulizia kwenye tabia ni kwenye halali au kwenye haramu? Barakallahu lak.
Wayako ruqya ya kisheria iko na kondisio tatu. Ruqya ya kisheria ukihifadhi tu hizo kondisio na sharti tatu za ruqya ya kisheria, ya kubaki ni ima kishirki au ni kibidaa. Sharti ya kwanza, ukitaka kumjua kama huyu msomeaji anasomea kisunna, iwe anaitakidi kwamba mwenye kuponya ni Allah, iwe anaitakidi kama mwenye kuponya ni Allah, na akwambia kabisa mponyaji ni Allah, na wewe unajua katika hali yake kama mponyaji ni Allah, kwa sababu hiyo inaweza kumpelekea mtu asifanye vitu ambavyo kinyume. Lakini kama watu wanafanya ruqya sio kinyume, mpaka watu wanafika kwenye majini na kadhalika, ni kwa sababu hilo limekosekana. Na wewe pia unaenda kupata hiyo ruqya uitakidi kwamba mwenye kuponya ni Allah, lakini kwenye nafsi yako kuingia kinyume na hivyo, hiyo ruqya inakuwa si ya kisheria. Kama leo watu wanaenda kusomewa na watu washiriki, wafumu, waganga, watu wenye kutumia majini, ni kwa sababu hawana itikadi kwamba mwenye kuponya ni Allah tabaraka taala. Na sharti ya tatu Iwe ni maneno atayosema ya ruqya yanaeleweka. Kuna ulama wameweka sharti ya nne, hiyo ni Kiarabu, lakini sio lazima. Inaweza kwenye maneno yote, kwa sababu ruqya ni maneno, maneno ya kumtisha jini. Hauoni hata Wakristo wanasomeaga ruqya. Ruqya ya Wakristo ni makosa, lakini na ruqya yao inasaidiaga wagonjwa, kwa sababu ruqya maana yake ni maneno tu. Maswahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kabla ya Uislamu tulikuwa tuna ruqya zetu. Mtume akamwambia, niambieni hizo ruqya zenu. Wakawa wanazisoma zile ruqya zao, sio maneno ya Qur'ani, sio maneno ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, endeleeni na hizo ruqya zenu, mlikuwa mnafanya ujingani maadamu si shiriki. Kwa hiyo kondisio au sharti ya tatu ya ruqya ni yawe utumie maneno yanaeleweka, iwe ni ya Qur'ani, iwe ni ya Sunna, iwe ni hadithi za Mtume swalla sallam, iwe ni dua zako mwenyewe umetengeneza, iwe kwa Kiswahili, kwa Kifaransa, kwa Kiingereza, kwa Kirundi, kwa Kibembe, yote hiyo inakuwa ni ruqya. Almuhimu wale wenye ile lugha waelewe huko nasema, sio lete Viarabu ambavyo havisikiki, havijulikani, au unasema Viswahili vyenye havieleweki, unaweza kuwa uko naita majini. Kwa hiyo ruqya ikieneza hivi vitu inakuwa ni ruqya ya kisheria. Na ulama wakachunguza ruqya ya kisunna wakaona sifa yake, tumeweza shuruti sifa tano takriban. Sifa ya kwanza, ruqya inabidi ishindikizwe na mate. Yani ruqya ishindikizwe na mate. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma ruqya anaweka mate, mathalan anaweza kuweka mate kwenye kidole kisha akashika pale penye naumwa akasoma ruqya, yale mate yanakuwa ni ruqya pia. Au kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaweka mate kwenye kidole, anachukua na udongo anaweka pale penye uko na matatizo, anakusomea ruqya. Ukimwona mtu anasomea ruqya katika hii sampuli, amesoma ruqya kisunna. Na sifa ya pili ni ruqya ya pumzi, yaani mtu anakujongelea kisha ile pumzi ya Qur'ani inakuwa inakufikia, ile pumzi ya Qur'ani inakuwa inakufikia. Hili na lenyewe imethibiti kwenye hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sampuli ya tatu au sifa ya tatu ya ruqya ni ruqya ambayo haina hayo yote, ni maneno tu, pumzi haipo wala mate hayapo. Na hii ni ruqya ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mtu anasomea ruqya katika hii sampuli tatu au moja katika tatu, huyo bado angaliki kwenye sunna, akieneza zile sharti zilizotangulia. Na sampuli au sifa ya nne ya ruqya ni wewe kusomea maji. Unaweza kusomea maji ruqya, au kila kitu ambacho kinatiririka. Kila kitu ambacho kinatiririka unaweza kusomea ruqya. Unaweza kusomea ruqya kwenye chai, unaweza kusomea ruqya kwenye maziwa, unaweza kusomea ruqya kwenye asali. Lakini kama una mtu mkorofi anasomea ruqya ugali, wallahu musta'an. Na hiyo ni sifa nyingine. Pia pako hata ruqya ya zafarani. Unaandika zafarani, aya za Qur'ani unaziandika kwenye sahani nzuri kwa zafarani, unaweka maji, unampa ule mtu anakunywa. Hapa nyumbani tunaitaga kombe. Kombe sio shiriki, kombe kwa sharti yasiwi ni maneno ambayo hayafai, yawe ni katika zile sharti tatu tumesema, yawe ni maneno yanaeleweka. Mathalan unaandika aya. Ibn Abbas radhiallahu anhu alimfundisha mwanafunzi wake Jabir ibn mwanafunzi wake aitwayo Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr aliofundisha, alikuwa anafanya hivyo. Mwanamke akija anakosa uzazi, anamwandikia, achukua zaafarani, anaandika zile aya za kuhusu uzazi kwenye suratu Shura zile. Allah anazungumza kama mtu anatoa watoto, anampa mtu mtoto, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha adh-dhukur. Anakuwa anaandika hizo, au katika zile aya za suratu Yunus kwa mtu amesibiwa na majini au matatizo tofauti tofauti, zipo aya alikuwa anachagua Ibn Abbas akafundisha wanafunzi wake, akawa anaandika kwa zafarani. Kwa hiyo zafarani sio shirki, na hii nayo ni sampuli nyingine ya ruqya za kisheria. Ukimwona mtu anatumia hivi vitu kwenye ruqya ni sahihi, lakini kuna watu wanakutana na kutuma mbuzi, yani kusema asomea kutuma mbuzi, ashakwambia ni sadaka. Mtume amesema dau mardakum bisadaqa, sawa, ni hadithi nzuri hiyo, waponyeni wagonjwa wenu kwa sadaka. Mtu akiumwa toa sadaka, kisha muombe Allah dua amponye. Sadaka ni dua, ni dawa ya tiba.
Sasa unakutana mtu anaitumia kwenye sehemu si sawa sawa. Mimi niwahi kumkabili mtu mmoja ambaye anatuhumika kama ni mfumo hapa nyumbani, nikamkabili akaniambia, mimi kweli natumaga watu mbuzi, lakini ni sadaka, nataka tu kutoa sadaka. Lakini nikamwambia hiyo ni shubha, ni tatizo hilo likubwa. Maswahaba waliomba mbuzi, tatizo likubwa. Kwa nini tunaomba mbuzi ishindikizane na ruqya? Kwa nini unaomba mbuzi katika kipindi? Sadaka ni ya kumwaga tu damu. Au kwa nini usimsomeshe baadaye kama utamuombaga mbuzi muone? Na pia tena sheria ya Kiislamu imependekeza kwamba ruqya sio kazi. Watu wanaofanya ruqya ni kazi, wanakosea. Ruqya ni ibada, ni usaidizi. Mtu akija ni mgonjwa unamsaidia, sio sasa inakuwa kama hospitali. Kuonana na mwalimu hapa inabidi utoe pesa fulani. Hiyo ruqya haifai. Ukiona mtu anafanya hivyo usiende kumsomea ruqya. Ruqya ni jambo la kujitolea. Sawa, unaweza kusema ulimwengu wa leo mpaka mimi niwasomee ruqya, nimeacha kazi zangu, nimeacha mambo yangu mengi, inabidi waniziwie uzibe pale nyumbani. Sawa, uzibe nyumbani utaka kuemea. Lakini sasa fanya hivi, usifanye kama kazi. Akija mtu ana uwezo, sawa, unaweza kumwambia bwana, mimi na shida, mimi mwanadamu na familia, poa. Lakini pia tatizo la kuja, panakuja mtu hana uwezo, unamfananisha na mtu mwenye uwezo. Sikusomee mpaka ulete hela kadhaa. Kwenye ruqya watu wanakuwa wanaombana mpaka milioni, ruqya ya milioni. Sio ruqya ni wapi sasa? Ni ruqya ya mbinguni hiyo. Kwa hiyo haya mambo hayafai katika ruqya. Adabu ya ruqya si jambo la kufanya kama ni biashara. Mtu anafanya ruqya kama biashara anakosea kiruqya. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi. Swali kwa
Vipi wale ambao wataongeza mfano kwenye ruqya vitezo, mfano katika zile dawa za tunasikia za kule madukani, sijui dawa hii.
na mpako kama kisi tulivyosema, mpako ruqya sio lazima zile zile dawa za Mtume swalla sallam, kama kisi tulivyosema shuruti zake. Hiyo ni maneno ambayo yanaeleweka. Hata dawa ikiwa ni dawa ambazo hazina miko, umezijaribu kaona zinaponya, unaweza kuzitumia kwenye ruqya. Kuna watu wanauzisha miti shamba kadhaa ambayo haipo kwenye sunna, lakini haina miko na watu wamejaribu ikawasaidia biidhnillah, unaweza kaitumia hata kama haipo kwenye sunna, maadamu haina miko. Lakini ikiwa na miko, miko ni sharti za maajabu ajabu. Mimi wahi mtu mmoja wahi kunikuja kuniambia, mimi nimejikutana nimeoa, lakini kumbe siko rijali, mambo sio mazuri, na chaji wapi? Sasa nimeenda kwa mama yangu kumuomba ushauri, akaenda kwa mwenzake, mama mwenzake, akamwambia aha, mtoto wako alimtenda, sasa kuna dawa ataichukua Ndahangu, hapana baharini, iko tu Ndahangu. Sawa, hiyo inaeleweka, inaweza kuwa dawa iko Ndahangu tu, haiko baharini. Lakini zingine sasa sharti za kufuata ndio hazieleweki, inabidi hiyo dawa achume mtoto mdogo ajabali. Allah, sasa mwisho bali kuna tatizo gani tena? Huyo mtoto wa jabali iwe usiku, la ilaha illallah, maana mchana dawa haifanyi kazi, bado miko haijaisha tena, mtoto anabidi avue nguo awe uchi. Allahu akbar, maana nguo hiyo dawa haitafanya kazi. Unaona kama hii mambo ya kishiriki. Ama kuhusu vitezo, ubani, hii yote ni katika dalili za wafumu. Yaani mtu akienda unaenda kumsomea anaanza kuleta maubani, anaanza kuleta vitezo. Hii kwanza ni dalili ya kwanza ya question mark, huyu mtu yuko sawa sawa, kwa sababu kama jinsi alivyoandika Abdussalam au Abdul Wahid Albani kwa kitabu chake kiitwacho As-Sarim al-Battar, ameandika masala mazuri sana katika kusema kwamba hawa watu wenye kufanya ruqya kwa kutumia majini wako na itikadi kwamba pako maubani ya kuleta majini mazuri. Sasa ukienda akusomee ruqya kama ni jambo lako lizuri, kuna mwanamke anataka umuoe mkataa, au kama ni mwanaume ana pesa unataka mapenzi yazidi kwenye ndoa yenu, analeta ubani, unanukilia vizuri, analeta yale majini mazuri mazuri. Na ikiwa kama unataka kitu kibaya, unaenda unataka kuvunja ndoa ya watu, unaenda unataka mtu afe, analeta ubani wa kunuka vibaya. Sasa haya maubani ni ishara za kuita majini. Kila mtu asomea ruqya analeta maubani, ni dalili mbaya. Sijasema kama ni mushriki, sijasema ni mtu mbaya, anaweza kuwa hajui labda, au anaweza kuwa ameigia hivyo, au anataka apate rehe nzuri pale katika kusomea ruqya. Sasa mimi sijui kwa nini kwenye kusomea ruqya wanataka ubani. Kwa nini kwenye saa ya kusomea ndio unataka rehe iwe nzuri ndani kwako? Ubani ni rehe ambayo dini ya Kiislamu imehamasisha ndani ya wepo. Waarabu majumba yao yanakuwa na ubani kila siku.
Misikiti kuna watu walikuwa wanaitwa majina ya mujammar kwa wakati wa Mtume swalla salam. Mujammar anaitwa hivyo. Mujammar maana yake mwenye kuwasha moto wa ubani msikitini. Anajulikana kabisa Ijumaa huyu mtu anawekaga ubani, anakuja mapema msikitini anaweka ubani, watu wanaingia msikitini pananukia vizuri. Hizi ni sunna zilikuwepo wakati wa Mtume swalla salam. Leo hazipo hizi sunna, sijasikia misikiti yetu inanukia ubani. Ubani tunausikia tu siku ya kusomewa ruqya. Sasa sijui kama yule mtu anasomewaga anakuwa anaharibisha mazingira, wala mimi sijaonaga kama anaharibisha mazingira, tunaweka ubani ili mazingira yasiharibike. Kwa hiyo majumba yetu yanastahili kuwa na ubani, misikiti hiyo na ubani, inanukia vizuri. Mimi nakumbuka zamani tungali watoto tulikuwa tunapelekwa na baadhi ya walimu, Allah wasamehe miongoni mwao, walikuwa tupeleka kwenye mambo mabaya, tungali tunasoma Qur'an wadogo wadogo, na sasa kama mpaka hivi mpaka watu watoto wale wanasoma Qur'an wanapelekwa, watu wanapelekwa kule kusomea. Mara nyingi watu wanapelekwa Bwiza kule kwa Senegal, kwa Mali, tunaenda kusoma ruqya zile za kibid'a, tunaenda kusoma ruqya za kibid'a, wanaweka ubani pale tunasoma. Mara nyingi mzee anakuwa ni Mungu akisikia ubani, ambia kijana, unaona unapiga felek, bwana nukelea ubani, kwani kwa sababu ubani hatukuuzoea sisi. Kwa hiyo kusomea ruqya kwa ubani ni ishara mbaya. Swali lako lingine
Kuhusiana na wale ambao msikitini ake bado angaliki wanaitakidi kama kunyooka sio kibla, yaani kwenye ibada zao wao wanaitakidi zingine ibada inajuzu kufanyia msikitini, kama mfano ndoa, kusikia mawaidha, lakini ukiwaambia hii ni kibla, kwambia la, sio kibla.
kama anasema kama kuna watu ambao hawasali kwenye msikiti fulani, lakini kwenye ndoa wanakuja msikitini. Sasa kwenye ndoa anaingia kibla,
Niko na kusema sasa, mfano akitaka kusali mfano tahiyatul masjid, anasali na mili, anakuwa mfano anawapa shughuli wale wenye kusalia hapo katika ule yeye sasa anapinda
shubha gani tena? Shubha gani? Ndio shubha.
mfano gani sasa wenye wanasali wanyoka wanaswali,
Alikwambia hivyo, alikuja msikitini akamwambia bwana, mwe hamna sala.
wengine wanasema wazi,
Ni rai yake, ni rai yake. Sasa kuna vitu ambavyo sisi tunagombana havistahili kugombana wallahi. Sehemu zingine hivi vitu ni vitu vya kawaida. Kuna msikiti una mili, kuna msikiti unapinda, kuna msikiti unanyooka, kala yakun shay, kana kwamba hakuna kitu. Bali hapa nimesikia fatwa ya maajabu kwamba ukipinda au usiku sali nyuma ya imamu mwenye kunyooka, haina nini. Pale Maka watu wanakuwa wanasali hivi, wanazunguka, imamu ananyooka. Kwa hiyo haya mambo ni mambo mepesi sana shekhi, sio mambo ya kugombana. Kama tumegombana ilikuwa ni shaitani ametuingia na tusamehe kwa yale tumetangulisha. Haya masala ya kuhusu kumili qibla, sio qibla, tumeyapa nafasi ambapo sio nafasi yake. Inaonekana binadamu umetuingia sana, mpaka ilifikia watu walikuwa hawaoeani, mpaka imefikia watu walikuwa hawaingii misikiti kadhaa, mpaka ilifikiaga hatua ya watu kusemana vibaya. Haya yote sio masala ya kufika huko kote. Haya ni masala ambayo sehemu zote wala hayazungumzwi aslani. Mkitengeneza msikiti wenu mkaona tuumilishe, jambo la kawaida tu. Mkitengeneza msikiti wenu tusiumilishe, jambo la kawaida. Ukiingia kwenye msikiti wa watu wanamili ukasali nyuma ya imamu,
mfano gani sasa wenye wanasali wanyoka wanaswali,
alikwambia hivyo, alikuja msikitini akamwambia bwana, mwe hamna sala.
wengine wanasema wazi,
Ni rai yake, ni rai yake. Sasa kuna vitu ambavyo sisi tunagombana havistahili kugombana wallahi. Sehemu zingine hivi vitu ni vitu vya kawaida. Kuna msikiti una mili, kuna msikiti unapinda, kuna msikiti unanyooka, kala yakun shay, kana kwamba hakuna kitu. Bali hapa nimesikia fatwa ya maajabu kwamba ukipinda au usiku sali nyuma ya imamu mwenye kunyooka, haina nini. Pale Maka watu wanakuwa wanasali hivi, wanazunguka, imamu ananyooka. Kwa hiyo haya mambo ni mambo mepesi sana shekhi, sio mambo ya kugombana. Kama tumegombana ilikuwa ni shaitani ametuingia na tusamehe kwa yale tumetangulisha. Haya masala ya kuhusu kumili qibla, sio qibla, tumeyapa nafasi ambapo sio nafasi yake. Inaonekana binadamu umetuingia sana, mpaka ilifikia watu walikuwa hawaoeani, mpaka imefikia watu walikuwa hawaingii misikiti kadhaa, mpaka ilifikiaga hatua ya watu kusemana vibaya. Haya yote sio masala ya kufika huko kote. Haya ni masala ambayo sehemu zote Wala hayazungumzwi aslani. Mkitengeneza msikiti wenu mkaona tuumilishe, jambo la kawaida tu. Mkitengeneza msikiti wenu tusiumilishe, jambo la kawaida. Ukiingia kwenye msikiti wa watu wanamili ukasali nyuma ya imamu ukapata gisi ya kumili, jambo la kawaida. Cha muhimu tu labda usisali kwenye safa ambayo ukashindwa kumili. Mathalan unaweza kuwa kwa imamu au unaweza kuwa kwenye safa kule mwisho, jambo la kawaida tu. Kwa hiyo sio masala ya kugombana. Tatizo letu sisi nyumbani tunagombanaga kwenye vitu vya kawaida tu, unawaka sana, ndio maweza tu unatoa masala ambayo mimi na rai yangu na rai yako, tusalimishane, tuokoleane, tuikae, tucheke, tupige story. Sisi anatufanya tunakuwa maadui. Masala ambayo mashehe wakubwa wametofautiana, yengine ya yengine wenyewe hawa watu. Mimi nimeona kisa wallahi cha Sheikh Albani na Sheikh Bin Baz. Hawa ni mashehe vikubwa wakubwa sana katika ulimwengu wa leo. Wametofautiana kwa masala, ukitazama wingi wake unaona kama kuna maneno makali baina yao, lakini wallahi kutokana na vifua vyao vilikuwa vipana, vilikuwa salama, hawakugombana. Sheikh Al-Albani mtu anapenda kutembeza gari, anakimbiza sana ili awahi mbio mbio kwenye maktaba kusoma vitabu, kwa kusoma vitabu. Lakini Sheikh Ibn Baz ni mufti. Walileta Warabuni walipata njia ya kuweka ferushi, hizi ferushi za kuzuia watu gari zisiende ovyo ovyo. Sasa wakawa walimuuliza, akatoa fatwa kwamba mtu atakata ile ferushi akagonga na kwa amejiua. Mtu atakimbiza gari zaidi ya kiwango cha kukimbiza wanakaga njiani, mathalan wanakwambia hapa ni 60 au hapa ni 80. Fasi ya 60 ukikimbiza 80 ukifanya accident unajiua. Unaingia katika zile hadithi za kumhukumia mtu kujiua. Mtume anasema sallallahu alayhi mtu atakayejiua duniani ataingizwa motoni, ataendelea ajiua. Sheikh Ibn Baz akatoa fatwa. Fasi ya 80 ukizidisha kwenda kwenye 100 ukifanya accident umejiua. Sasa Sheikh Albani yeye alikuwa hakubali. Akifika fasi ya 60 kwenda mpaka kwenye 100. Fika fasi ya 100 kwenda mpaka kwenye 200 kwa kuwahi. Sasa mwanafunzi mmoja akamwambia mwanafunzi anasikia darasa kwa Sheikh Albani, anasikia darasa kwa Sheikh Ibn Baz. Ya subhanallah, leo ni tatizo. Mwanafunzi wako akisikia darasa lako, akasikia na kwa shehe mwingine, unajua basi mtagombana mimi na shehe mwingine. Anachukua maneno yako anapeleka kwa yule na wewe unakasirika. Lakini hawa shehe wakuaga hivi. Kuhamisha maneno kwa wanafunzi jambo la kawaida. Kwa sababu kuna wakati unasema fatwa mwanafunzi inamchanganya, anataka ahakikishe kwa yule mwingine. Tatizo ni pale kwa mwanafunzi utahamisha kwa sababu ya kugonganisha. Kaongeza, kapunguza, kaongeza chumvi, ukachonganisha ni baya. Yule mwanafunzi akamwambia Ibn Al-Albani, yuko kwenye gari, Albani akimbiza gari sana mpaka mwenyewe anaogopa atakuja kufanya accident. Akamwambia Albani, sasa unajua kama Sheikh Ibn Baz ametoa fatwa, mtu akikimbiza gari akazidisha hivi viwango aliweka, akafanya accident anakuwa amejiua. Sheikh Albani akasema, ndio kisa amesema yeye, akamwambia hiyo ni fatwa ya vipofu wasiojua kutembeza gari. Ibn Baz alikuwa ni kipofu. Fatwa ya vipofu wasiojua kutembeza gari. Wallahi ingelikuwa ni maneno kama haya yanafanana na ukali kwa sisi mashehe, angepanda kwenye mimbar. Ijumaa itakuwa ya kwako. Hiyo Ijumaa ewa atakuosha, atakupangia mada, zitakuja aya na hadithi kwa sababu yako tu wewe shekhe umemsema vibaya, mwanafunzi akanukuu. Mpaka Waislamu wanajikosa msikitini, anakusudia nani hapa? Wanasikia tu vipondo vipondo, wanasikia vipondo, nani huyu? Waje kukuulizia, si shehe fulani ndio anakusudiwa. Na shehe fulani akisikia naye anapanda naye kesho, vipondo vipondo mpaka vumbi naruka, mpaka roho inakurubia kuhama. Ule mwanafunzi akamwambia, unaona si wanafunzi wa Mungu, akamwambia Sheikh Albani, haya maneno nayasema nimpelekee Ibn Baz. Sheikh Albani mcha Mungu, akasema maneno kwa kumtia dosari, kwa kumteta, anajua kuteta ni haramu, akampelekee kwa sababu anajua mwanafunzi akipeleka sintapata dhambi. Akaenda moja kwa moja kwa Ibn Baz. Sisi tukisemana mashehe, ukisikia kama wamempelekea maneno unakasirika, kumbe ulikuwa unamsema kwa kumtia dosari. Alipofika kwa Ibn Baz, watukufu wa Kiislamu, wallahi tunategemea, tunangoja Ibn Baz akasirika. Akamwambia Sheikh Albani anasema ile fatwa yako ulitoa kwamba mtu akizidisha mbio akafanya aksida akifa anakuwa ni amejiua, akifanya aksida anakuwa amejiua. Albani nimemfikishia akasema hiyo ni fatwa ya vipofu wasiojua kutembeza gari. Ya subhanallah, mtukana mtu kwenye kipofu chake. Mara nyingi ukimtukana mtu kwenye kipofu chake anakuwa anaumia, akasirika. Hasa zikiwa ni cha ukweli. Siku utamtukana mtu kana amekasirika, maana yake ni ukweli. Wewe tasawwar mtu anakutukana cheusi, kweli uko mweusi, lakini utaumia. Gikuri, kweli uko mfupi, lakini utaumia. Sasa akawa alimwambia hivyo Sheikh Ibn Baz. Unajua sasa alivyomjibu vizuri, kifua kipana, bila stress, bila jazba, bila hasira. Hawa jamaa wamejua hivi visa vya Mtume swalla salam. Akamwambia na mimi nakutuma kwa Albani, nakutuma nenda kamwambie hiyo fatwa yake ya kutembeza gari Ni fatwa ya mtu mwenye hajawahi kufanya aksida. Siku atafanya aksida hata uto kukimbiza tena gari. Masala yakaishia baina ya wanafunzi, wala msikitini hatukusikia. Lakini sisi masala yetu ya huko kwenye association, tumegombania kwenye association kwenye pesa fulani, tumegombana labda kwenye digala ya mashehe, tumekaa tukapapuzana, tumekutana sehemu kwenye mkutano tukapapuzana, yanakuja kuishia msikitini. Waislamu wote tunajua kama wamegombana. Haya sio sisi tumefundishwa Sheikh. Tuwape watu msikitini maneno yatawafaidisha. Tuwafundishe watu msikitini imani. Tuwape watu msikitini elimu itawasaidia dunia na akhera. Wewe unakuja kuwaletea watu msikitini kutukana wenzako. Kutukana ndio mambo gani? Haya mambo si katika mambo ya sunna. Wallahu a'lam.
Au kidogo.
Naam.
Mpaka hivi sasa tunazungumza, kuna wale wenye kuhusu kumili na wale wanasema eti kupinda na wengine wako sawasawa. Mpaka hivi sasa kuna wengine hawasali mwa misikiti na kuna maana kwenye wanamili wanaona sawa, na hapo wanaona kama hapa sio sawa, na hao hapo wanaona wakienda kule sio sawa. Yaani maanake hapa msikiti hasali kama harusi. Sasa vipi hao hukumu yao?
Pote ni sawa, pote ni sawa, pote ni misikiti ya Allah, sio kanisa. Kuna mtu alikuwa anasikia ule msikiti ni kanisa, siwezi kaingia. Msikiti kanisa. Unakuwa msikiti kanisa. Msikiti ni msikiti. Ingia usali.
Kuna wengine hawawezi kabisa.
Sali sunna. Akisha kuna kitu kimoja nataka nikwambie watu wa Uislamu. Hichi kitu kizuri sana ambacho tumekikosa. Fiqhu nzuri kweli. Hii fiqhi inasaidia sana na inatembelea darasa zetu za upole. Hichi kitu hatuna wallahi nyumbani. Sheikh Al-Albani Allah marehemu anaona kwamba ukitoka kwenye rukuu ukirudisha mikono hapa kwenye kifua ni bid'a. Lakini anasema hivi, nikisali nyuma ya Ibn Baz, kwa sababu Ibn Baz anaona kama ni sunna, nitarudisha mikono yangu kwenye kifua kwenye rukuu. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Baz hajasema hii fatwa kwa kufuata matamanio. Ndivyo jinsi elimu yake ilivyompeleka. Wanazaniana vizuri hao masheikh wallahi. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anasema hivi, atakaye sali safarini pale Mina rakaa 4 badili ya rakaa 2 amefanya ukafiri, amefanya bid'a. Lakini akawa anasali nyuma ya Uthman radhiallahu anhu, anasali 4 na yeye anasali 8. Wakamuuliza Ibn Mas'ud, wewe unachanganya, unakuwa karibia ile jambo, mbona tunaona unasali nyuma yake? Akasema inni akhsha alfurqa, sipendi vikundi, sipendi kutofautiana. Sababu ni kiongozi wetu. Hakusema haya maneno kwa matamanio, amesema haya mambo ndio elimu yake imempeleka, ingawa mimi naitakidi kama ni kosa, lakini ndivyo gisi elimu yake ilivyompeleka. Kwa hiyo na wewe ukiitakidi kama kumili au kupinda haijuzu. Sali nyuma, ukisali nyuma mwenye kupinda pinda. Ukiitakidi kama kusali nyuma mwenye kunyooka sio kibla, sali nyuma ya mwenye kunyooka, haina neno. Mungu atakubali swala yako kwa sababu unamheshimu yule imamu. Hili jambo limelikosa. Unakutana mtu anaweza kuwa hakubali kamera, sawa, hakubali kamera, lakini anataka kuja zake kwenye darasa langu, anaambia nitoe kamera. Wewe umekuja kwenye anga langu, unaambia nitoe kamera. Wewe ndio unaona kama kamera ni haramu, sawa, ikaa pamoja nami. Hii ni fatwa, huko kwenye milki yangu, huko kwenye himaya yangu, inabidi uone kisi mimi ninavyoenda. Usilete ukorofi, ujishushe. Hii ndio dini inavyoenda. Ibn Uthaymeen na Ibn Baz walikuwa wanatofautiana. Ibn Baz anaona kama kamera haifai, Ibn Uthaymeen anaona kama inafaa. Wakamuuliza Ibn Baz kuhusu kamera kwenye kikao ambapo Ibn Uthaymeen alikuwepo, Ibn Baz akasema haifai. Ibn Uthaymeen alipomuuliza akasema tayari shehe wangu ashasema, sitaki ni jibu ambalo liko tofauti. Leo alete mashehe hapa wenye hawaelewani, waikae hapa mbele ya Waislamu, acha tuwaulize maswali. Acha Waislamu na wakomesha, acha tuwaulize maswali ya kuwagonganisha. Na kuna wakati sasa anaandika jina la huyu, nataka ile swali fulani, shehe fulani wa disema. Bwana, utaona muziki mnene hapo msikitini. Hata huyu akijibu hivi, huyu atafanya kitu yote naye ashike mikono, ajibu hapo hapo. Wallahi kuna wakati nilikuwa na ikaa kwenye baadhi ya nado na baadhi ya watu. Nikitoa fatwa yule mtu anafanya jinsi yote ashike mikono anikosoa pale pale. Cha ajabu kinashangaza, huyu mtu ananikosoa, mimi nitoa hadithi. Yeye ananikosoa bila hadithi. Sasa nasema hivi kweli nikichukua mimi mikono nikafanya mtoto wa mjini, sipata chimbika hapa. Pata chimbika hapa na kazangu tukimya na muache. Tukitoka nje Waislamu kuna akili anambia, mbona unapenda kupinga pinga na mwambie mwacheni. Mimi naambia kama yuko salama upande wake. Kwa hiyo watu wa Uislamu lazima nyumbani tuwe na vifua vipana. Hatuna vifua vipana Sheikh. Yaani maana yake tumekuwa na roho yani ndogo sana. Kuna wakati yani unakutana na watu Maneno ya kawaida tunagombana, maneno ya kawaida tunachukiana, wanahamani, wasimame vibaya, sijui wala kuna nini. Ingekuwa kama tuko Pakistan tunakulaga pilipili sana, ningesema sababu ni pilipili. Lakini nyumbani watu wengi hatuli pilipili. Sasa sijui pilipili wanaila wa Pakistani na kuwasha sisi, sijui imetoka wapi. Mama yako alipandisha baadaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Kwanza alhamdulillah kwa hicho neno la kombe, ni neno lizuri sana. Watu wengi, mimi kama mimi nilikuwa najua kumtu kombe ni shirki. Hapo mtutoa mbali kidogo.
Aha, sawa, pombe sio shiriki, usiwe na shaka nayo.
Eh, naam.
Kombe, hapana pombe, kombe jamani.
Nasema kombe sio
Watu wanaweza kaelewa vibaya.
Alafu kuhusu kidogo naingia kuhusu kadari kidogo. Mtu kana makadara kidogo.
Makadara.
Mtu kanasiiwa na watu wawili watatu mpaka 10. Alafu baadaye tuseme kagarializa kafikia huko kapata matatizo. Je, hiyo inakuwa ni kadari au ni akili yake mbaya ndio imetumika hapo?
Hey, kadara na akili yake mbaya. Yote miwili. Kuna watu wako hivyo. Unamnasihi hataki kusikia, kisha kwambia makadara.
Ndio swali.
Baadaye akitokea kuwa anakwambia ni makadara. Sasa anauliza ni kadara au ni akili yake mbaya? Ni kadara tena akili mbaya. Kwa sababu makadara yanakuja kwa akili mbaya. Makadara yanakuja kwa ugaizi. Makadara yanakuja kwa sampuli nyingi. Makadara yanakuja kwa sampuli nyingi. Hili neno la makadara tu walijua. Maana ya makadara la yakunu fi mulki llahi illa ma arada. Hii ndio maana makadara. Chukua hiyo basi umemaliza. Hapawezi kujitokeza kitu chochote kwenye ufalme wa Allah isipokuwa ni makadara. Chochote kitatokea. Ukiona ukifanya tu kitu kikawezekana kukifanya, kiwe ni kibaya kiwe ni kizuri, Allah akashakipanga. Ukiwasha TV ukaweka muziki au radio au simu yako ukaweka muziki, makadara Allah akashapanga. Kwani kwa sababu Allah siko na uwezo uwashe simu si wake. Allah siko na uwezo uwashe TV si wake. Ana uwezo. Kwa kila kitu ni makadara. Lakini sasa kuna makadara yenye wewe umejitakia na unalaumika kwayo, na kuna makadara ambayo hulaumiki kwayo, unasifika. Mfano kama Imam al-Ghazali aliwahi kumwona mtu yuko juu ya mti mrefu kabisa, yuko anakata mti tawi ambalo yuko juu yake, anakata tawi na yuko juu ya ile tawi. Imam al-Ghazali akamwambia, wewe unafanya nini? Akamwambia makadara, makadara. Imam akasema wallahi sitoki hapa, nataka nione mwisho wa makadara haya. Akasimama pale, jamaa akakata tawi, anabaki anamtazama, akakata tawi, yule jamaa akaanguka, tawi likaanguka. Sasa wewe unasema ukikata tawi nani ataanza mwanzo? Wewe. Yule jamaa akaanza chini, tawi likammalizia, akabaki akavunjika mgongo. Akaanza analia, ya Allah, ya Allah. Imam naye analia makadara, makadara, makadara. Ndio hivyo shekhi. Kwa hiyo unaweza kujitakia wewe makadara wallahi. Usiseme ni makadara. Kuna wakati unafanya makadara unalaumika. Ukifanya kitu ambacho unaweza kujikinga, mathalan bwana usimpe huyu mtu pesa atakudhulumu. Akidhulumu ni makadara. Sawa, mpe. Akikudhulumu kabisa ni makadara kabisa. Allah ameyapanga atakudhulumu na wewe ujinga wako. Kwa hiyo kuna makadara ya ujinga. Kwa kifupi, hakuna kitu ambacho kinatokea duniani kwa makadara.
Sheikh, niko na swali nataka kukuuliza. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mfano mathalan mtu na mume wake kwa Ulaya, lakini mke yuko Burundi. Mfano wale mume anakujaga na kwenda na rudi, lakini mume amefia Ulaya, je, mwanamke ataikaa eda?
Mme alifia Ulaya ikaenda. Iko na mke wake kwa Burundi na yeye kwa Ulaya, akifa Ulaya ikaida. Naam. Eda sio mpaka mnaishi pamoja ili tuone kama una mimba au hauna mimba. Eda ni ibada. Kwanza ina sababu mbili. Sababu ya kwanza kujua ana mimba ili aolewe na mtu mwingine, na sababu ya pili ni ibada, unapata thawabu, umejifunga sehemu huko kwenye ibada ya Allah, kama kisi mtu akiingia kwenye itikafu msikitini. Wallahu a'lam. Allah ndiye. Tumalize swali la mwisho.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na
Naam. Pointi yangu ya kwanza tunatoa shukurani kwa kuweza kuzipata faida nyingi. Mimi nilikuwa niko na suala ambalo najiulizaga kila siku. Kwa nini sisi hatuna maendeleo na ya kuwa kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kasha waruzuku kunako vitega uchumi? Kwa nini hawaitetei nchi yetu kama visi wengine wanavyotetea nchi zao kwa kuweka zanati mathalan, kwa kuweza kuweka vitu ambavyo vitasaidia Waislamu? Kwa juu kuna wakati Muislamu anapata tatizo, akimfuata yule ambaye anamzania kheri, huenda ni shekhe, huenda ni mtu mkubwa, panakuja masala ambayo hayamnufaishi wala hayamfurahishi. Kwa nini hii hali inaendelea kwenye nchi yetu? Sababu ni nini? Ni magomvi ya nchi au ni nini?
Au ni elimu au kisha ni nini? Tunaomba utufaidishe hapo inshallah.
Kwa kweli, kwa nini sisi hatuna maendeleo ya nchi kutengeneza mazahanati kadhalika, tuna matajiri wetu na vitu vingine vya maendeleo ya Uislamu, kwa nini tuko hivyo? Mimi naweza nikasema nikitazama hadithi ya Mtume swalla sallam alipowasifia wazungu akasema ni watu wanawasaidia maskini sana na ni watu wana huruma kwa mayatima, anawasema wazungu makafiri. Na ukitazama hilo jambo walifaulu wazungu, jinsi unavyokuwa na kazi nzuri ndivyo jinsi unavyokatwa mshahara. Yaani kila mtu lazima umkate mshahara. Zile pesa zile wanaziweka kutengeneza hospitali, watu wenye hawana uwezo wanaenda hospitalini bure, wanasaidia watu wenye hawana makazi, wanawapa kulala vizuri, kula vizuri. Wazungu wanafanya hicho kitu. Na Mtume aliwasifia akasema hawa jamaa wako na huruma na maskini, na hawa jamaa wana huruma na mnyonge, na pamoja na ukafiri wao akawasifia hivyo. Na kwa Ulaya tunakiona vizuri kwa macho, na ndio maana watu wengi wanalilia kwenda Ulaya. Yaani wewe unaishi kwenye hoteli, ukiwa huko Ulaya unaishi kwenye hoteli, yaani unateremka kama vile unaishi kwenye Novotel vile. Ulikuwa unaishi zako Kirasazi, unaishi zako Mubone, Buhonga, eti unaishi kwenye ghorofa. Sasa watu wanakimbilia Ulaya, unakula kuku kila siku mashallah. Yaani kila siku watu kwenye Idi, kila siku kwenye Idi, hawana Idi yao. Ndio maana unakutana wanatuma vichinjwa kuku. Lakini huko nyumbani mpaka mle kuku nyumbani kwenu ni moja katika mawili, ima kuku inaumwa au mmoja wenu anaumwa nyinyi. Ndio hali zetu. Kwa hiyo haya mambo ya watajiri kujibana, kila mtu ni tajiri mpaka kupitisha maelezo, kisha mtu mwingine ni maskini mpaka ukimwona unalia. Haya mambo wazungu hawayakubali, na ni mambo ambayo Mtume aliwasifia kwao. Sasa ni kiwango cha matajiri wetu kukaa. Wale matajiri kuna pesa pesa nyingi, wale zile pesa zinachukuliwa zinakatakata kiwango fulani ili kufanya makazi yengine. Tuache kwanza matajiri wa kikafiri, wa Kiislamu wetu. Ona kisi nchi ilivyo. Kuna watu wana mapesa mengi sana. Yaani mapesa yakato ndani hana faida yoyote. Na matajiri wetu kuna watu wenyewe kwa hivyo wana pesa nyingi ndani hazifanyi kazi. Kama matajiri wangekuwa nakaa wanachanga pesa kadhaa kadhaa, wallahi mambo yote yangeisha. Lakini ndio hivyo. Allah ametupa mtihani hivyo, Allah aongoze matajiri. Kwa sababu hata ukitazama zaka, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sharh al-Mumti', kwenye kitabu cha zaka, kabla ya kuanza kuzungumzia masuala ya zaka ameleta faida 18 au 20 za zaka. Akasema miongoni mwazo zaka imeletwa kwenye sheria. Kwa nini? Kwa sababu masikini wawaseme vizuri matajiri, kwa sababu masikini waikae sehemu moja na matajiri. Lakini ikiwa matajiri hawatoi zaka, ndio kile kiwango wanakata, lazima masikini watawasema vibaya. Wewe unatembelea miguu, ndio gari lako. Akisha unamuona tajiri anabadilisha magari kila siku, kwenye ligala umekaa unamuona anapita pita, utamsalimisha? Ah, kula mali za mayatima hao. Kumbe wajala mali za mayatima ni hasira tu, wewe huna gari yako ni miguu yako. Au unasema jana wako nakufukuza hela ya mpangaji. Mimi kuna mtu ananiambia wallahi, mimi nilifikia tu hapa nyumbani, nilikuwa naingia nyumbani usiku, nampigia mke wangu simu, bwana ameshalala mwenye nyumba, ameshalala. Anakuja taratibu, anafungulia mlango taratibu, anaingia, anasali alfajiri mapema sana, sio kwa imani, kwa kumkimbia mwenye nyumba. Anakuja mapema, raka ya kwanza, mashaallah, sofa ya kwanza anasali sunna hapa, anapakia, akitoka anahangaika huko, haonani na watoto, haonani na familia, anarudi usiku mwingi mpaka mwenye nyumba akasema, lakini huyu jamaa basi muone yake anaishi hapa. Akamreleka akasema, ah, ndio tabia yake, nitamkomesha. Na yeye kulala. Ananiambia huyu jamaa akasema, eti ngoja tegeza tu. Anamwambia mke wangu akizimisha taa, maana yake amelala. Tunamjua kama amelala kwa kuzimisha taa. Sasa na yeye siku moja akawareleka akazimisha taa kumbe kulala. Jamaa anafungulia tu mlango, yuko anafunga taa, afunga taratibu taratibu. Eh bwana baba, bwana tunakuifanya. Sasa hivi kwa mtu anaishi hivi, aone wewe uko na nyumba 10 mfano, nyumba 15, wallahi atakuteta shida hapati dhambi. Ataika kwenye ligala atakuteta na hapati dhambi. Ndio sababisha akutete. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa anasema iyyakum wa mawadi'a at-tuham, jikingeni kujiweka nafasi ya kutuhumiwa, ya kuzaniwa vibaya, kusema vibaya. Kisha akasema waman dakhala fi mawaqi'i at-tuham ittuhim, atakayeingia sehemu ya kuzaniwa vibaya atazaniwa vibaya na atatuhumiwa. Swali la mwisho.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Na Mwenyezi Mungu kwanza kuhifadhi shekhe na akupe umri mrefu wa kuitumikia jamii. Swala langu nilikuwa na swala mbili tu, ni fupi fupi tu inshallah.
Swala la kwanza, kuna neno nasikia haram, nasikia Masjidil Haram, mtoto wa haram, ukifanya hii ni haram. Sasa hili neno lina tafsiri gani?
Hili neno la tafsiri kanasikia haram, mtoto wa haram, msikiti wa haram, na wanaheshimu hurma ya huyu mtu. Na mwanamke wanamtaga hurma, Warabuni wanamtaga hurma, ndio ile haram. Ili neno tafsiri gani? Haram maana yake ni katazo. Ukisikia ni jambo ni haram, maana yake ni katazo. Ukisikia huyu msikiti ni haram, maana yake kuna vitu vimekatazwa. Kama pale Maka kuna vitu vya halali vimekatazwa, kuna vitu vingine kwenye misikiti nyingine ni halali, lakini kwenye ule msikiti haramu. Kama hapa msikitini kuogota ni halali. Nimeona kwa 1000 mtu akatupa pale kaogota. Sitangoja tu katangazisha, nitatangazia 1000. Anaweka mfukoni naenda kula maandazi. Sio vibaya. Lakini haram ukiogota hata 1000 hauruhusiwi kale. Sawa. Mimi nakumbuka siku moja Mungu amenipa mtihani. Wallahi imani ni kitu muhimu sana. Niko haram, natoka haram, bisi za masomo zimeniacha. Ishakuwa masaa 3 ya usiku. Taxi ndio ziko pale. Napita hivi nakutana nikaogota kama dala 30. Dala 30. Yaani ni hela nzuri, naweza kalipa taxi siku, yani mwezi mzima. Nikaona dala 30, najishika mfukoni sina pesa hata tano za kupanda taxi. Akasema leo mtume tukatatu tusiogote hapa. Lakini kwa kweli huu ni mtihani mkubwa. Allah tasamehe. Nikachukua ile dala 30 nikaweka mfukoni. Lakini yangu nikasema insha Allah nitafika na zileta zile pesa nisirudishe. Lakini pesa ni tamu, nitarudisha wapi? Nikaenda nikapanda ile taxi nikatembea zangu. Sikurudi kurudisha pesa, nikazila, nikakaa hivyo. Wallahi watukufu wa Kiislamu, nimepata mawaidha makubwa mpaka hichi kipindi nimesema Allah nikumbushaje, sintakulaga hela za haramu. Allah kanipiga kipigo. Mimi nikaendaga haram pale pale, nimepita ghafla haraka haraka nikapoteza dala 100. Dala 100 mbada wa zile dala 30. Kwa hiyo ukitoa 30 Allah anakulipa zaidi. Ukiiba 30 Allah anakunyang'anya zaidi. Sisi hatuwezi tunaelewa. Mbona kuna watu matajiri wamechukua hela za haramu na nini wameiba. Na ndio maana Allah akawatoza hela nyingi. Mmoja katika watu wa hikma anasema eti jikingeni sana na kula mali za haramu. Anasema wanadamu ni wa maajabu. Mwanadamu katika nguvu zake na siha na afya na ujana anapambana, anapoteza siha kutafuta pesa za haramu, lakini akishazipata zile pesa anazitoa kutafuta ile siha, anazitoa kutafuta ile afya, si ndio hivyo? Zamani sisi tulikuwa vijana tupambana kweli, yani mpaka unapoteza hata afya. Kule Ulaya kuna watu watumikaga mpaka yani unamsikilia huruma mtu, ana wakati akifika nyumbani kulala ndio inavunjika. Wewe umenioa kwa sababu ya kulala, ndio zinavunjika Ulaya kwa sababu ya kutumika. Anapata zile pesa, mashallah, ashatengeneza sasa Afrika nyumba yake na nini, anaenda kula pasio, anaenda kupumzika sasa. Na natoka Ulaya, namwacha mke wangu huko, hataki kurudi Burundi. Sasa mwanamke hawezi kurudi, sio hivi hivi mwanamke kutoka Ulaya huko ni vigumu. Tukamwambia nenda huko bwana. Unakuja zako huko na waka dafu kako kingine, haya pressure, sukari na magonjwa yote. Unakuwa unachukua zile pesa unaenda kuzitoa kule kila hospitali. Unaenda kuzitoa kwenye hospitali, yani maana unaenda kununua tena ile afya. Ndio kisi wanadamu tulivyo. Kwa hiyo wallahi usimwasi Allah taala mali haramu. Umeteleza sawa, lakini jitahidi upambane usile mali ya haramu, kwa sababu inakupunguzia vitu vingine ambavyo utavitamani. Sio matajiri. Sisi maskini tunaomba tungekuwa matajiri, tuko na manyumba, tuko na magari, lakini wenyewe wenye magari na nyumba wanaomba wewe na afya kama ya kwako. Unaona Mungu anapogaa, anakupa afya nzuri, umekaza, umekomaa, unakula utakacho, lakini anakunyima chakula. Unatafuta chakula mpaka jasho la kutoka, unahangaikia afya yako upate chakula unakosa. Lakini yule tajiri Allah anampa mapesa, mavyakula, anakosa ile afya ya kula, na vyakula vimejaa hapo, anashindwa kula. Kwa hiyo maana ya haram ndio hivyo, ni kitu ambacho kimeharamishwa pale Maka, haram Madina imeharamishwa kuwinda, kuokota pesa. Kuna vitu vimeharamishwa ambavyo ni halali huku kwetu, ndio maana pakaitwa haram. Ama mwanamke ameitwa hurma kwa sababu ni kitu ambacho kinastahili kuheshimiwa, ni kitu ambacho kuna haramu nyingi. Mwanamke kuna haramu nyingi kwake, hauruhusiwi kumuona, kumtazama, kumtamani, hairuhusiwi kumshika kama ni mwanamke baki, hairuhusiwi kumkumbatia kama ni mwanamke baki. Haya yote ni mambo ya haramu ambayo sisi wanaume kwa wanaume Yanajuzu. Kwa hiyo haramu maana yake ni katazo. Wallahu alam. Allahumma rabbana.
Kwa nini sisi hatutoaji posa watu wa dini ambao uwezo wao ni wa chini?
Atufanye nini?
Tukienda kuomba posa, kijana wa dini mashallah, haupewi, wanakwambia sasa ni istikhara. Lakini pakija mtu mwenye mapesa kama jinsi umesema, familia inampokea. Je, hapo kuna haki?
Anasema eti kwa nini sisi wanaume
Wazazi, uko kijana wa dini mashallah, unajitahidi tena, familia inakujua.
eti
Ukienda kuomba posa, wanakwambia sali kwanza istikhara, lakini pakija mtu wote ambaye ana uwezo wanampa. Sasa hilo unalizungumza.
Anasema eti sisi au mwanaume ukiwa hauna ndururu, huna pesa, ukienda kuposa wanasali istikhara, lakini mwanaume mwenye yuko na pesa hawasali istikhara. Yaani maana yake kana kwamba istikhara ni ya maskini sasa. Mpaka nasikia kuna mtu mmoja anasema mimi binti yangu anatolewa hapa na visa kwenda majuu. Yaani mahari ni visa. Ukitaka kumuoa leta tu visa hapa, passport. Kwa hiyo ndio hali yenyewe ilivyo nyumbani. Mafakiri tuko na matatizo kwa kweli. Istikhara ni za kwetu, kama mtume atuwekea zile istikhara. Mwanamke yuko tayari kumwacha mwanaume kwa vision kwa sababu ya kuolewa na mwanaume kwa television. Ni hivyo ndio wanawake wanajifikiria. Na istikhara ni ya maskini. Usiende kuiba pesa, usiende kutafuta hela nyingi kwa sababu umpate mwanamke. Tafuta hela za halali, umpate usimpate, khalas. Na kwa wanawake ambao ni wacha Mungu, mashaallah, watazama pesa, watazama imani. Sio wote ni wabaya, sio wote ni wabaya. Kuna wengine ni wacha Mungu, ukienda tu kuolewa kwa mcha Mungu wanakuoza. Tatizo tu labda ni mzazi atasumbua, lakini mwanamke atapambana mpaka itaeleweka. Kwa hiyo ni wengi tu wako hivyo wanapenda pesa na wako wachache wanapenda kheri. Kwa hiyo usiende kumtafuta yule mwanamke ambaye familia yake itakufukuza kwa sababu ya maskini wako, kwa sababu ukimwoa kulazimika au yeye hakutaki mpaka uwe na pesa, hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana, ngumu sana, atakusumbua hata kwenye maisha ya ndoa. Allah asema in imra'a, Allah asema wal amatu mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, mwanamke mbaya mbaya ama ni mbaya kichakazi, kwa sababu kichakazi kwa ni wabaya, ni bora kuliko mwanamke mzuri asiyekuwa na dini. Kwa hiyo mpaka mtu uende kusema mimi sitaki, nimeshindwa kuoa kwa sababu wanawake hapa mjini wanatafuta mwanamke wa pesa. Sasa si uende kuoa hata kule Muone Kirasazi milimani, ukaenda kule hata kule milimani shehe, mpaka mwanamke wa Buyenzi. Ule mwanamke wa milimani kuna makucha makucha. Sasa si makucha kwa sababu yuko kule, ukimleta hapa atakoga vizuri, atapendeza. Sio na dhahabu ikiwa kwenye matope imechafuka, ni dhahabu utakapoiosha. Kwa hiyo watu wasishindwe kuwaoa wanawake wazuri kwenye imani na tabia, eti kwa sababu nataka mwanamke mzuri kwenye sura na mwanamke mzuri kwenye familia anajulikana. Sio lazima. Hapa ndipo tunafeli. Tunaenda kuchukua, tunavaa viatu ambavyo sio namba yetu. Ndio yanatokea puani. Ukivaa kiatu kikubwa hautatembea shehe. Ukivaa kiatu kikubwa hautatembea. Unaenda kumwona mwanamke mwenye yaani maana yake iko juu yako wewe. Ndio maana utakufukuza, utaomba istikhara. Lakini nenda kwa mwanamke uone kila sazi na wallahu a'lam. اللهم ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Allah tupe imani ambayo itatufanya tuwe mbali na maasi yako. Allah tupe ibada zitakazotufanya tuingie peponi. Allah tupe vifua vipana vitakavyotuonyesha matatizo na stress za duniani ndogo. Mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Tuburudishe kwa macho yetu, masikio yetu na nguvu, tuachie mpaka tutakapokufa. Waj'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tharana ala man zalamana. Allah tumlipize kisasi atakayetudhulumu, wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba kwenye dini yetu. Wala taj'al dunya akbar hammina, usijalie dunia ndio ikawa hamu yetu kubwa, wala mablagha ilmina, wala fikira zetu zote na elimu zote zote zikawa ni kwa sababu ya dunia. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allah kwa madhambi yetu simpi nguvu asiyetuhurumia wala asiyekuogopa akawa juu yetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.